Wajasiriamali wa bidhaa mbalimbali waliopo nje ya ukumbi wa Chama cha Mapinduzi CCM unaofanyika mkutano mkuu maalum wa chama hicho wamesema uwepo wa mkutano huo ni neema kwao, kwani wanapata wateja wengi kwa wakati mmoja. Mkutano huu unafanyika ili kumpata mwenyekiti wa chama hicho baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli kufariki dunia Machi 17 mwaka 2021. Wakizungumza na Mwananchi Digital katika mabanda maalum kwa ajili ya wajasiriamali leo Ijumaa Aprili 30 mwaka 2021, wamesema kuwapo kwa mkutano huo utainua kipato chao tofauti na siku nyingine.
Mkutano huu tunafaisha kwa sababu tunapata wateja wengi kwa mara moja. Kama unavyojua kwamba mkutano huu unakusanya watu kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo uwepo wao unatusaidia sisi kufanya biashara kubwa kwa wakati mmoja. Ndio. Haikuwa nzuri kibiashara kama unavyojua kwamba sasa hivi watu kidogo uchumi umeyumba, watu hawana pesa, na ukitilia maanani kwamba tumetoka kwenye kampeni, tumeuza nguo kwa karibu miezi mitatu. Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaona kwamba hahitaji tena kununua nguo mpya kwa sababu tayari anazo zile. Lakini kukiwa na mkutano, watu wanakuwa ni wengi, mahitaji yanakuwa ni makubwa na kunakuwa na watu wa uchumi wa tofauti.
Kweli kupitia mkutano huu matarajio yangu nifanye biashara yangu kwa furaha. Nikitoka hapa niwe na furaha, niuze, wateja waje, wanunue. Ni matarajio yangu.
Atatusaidia sisi wajasiriamali kwa vile pia yeye ni mama, kwa kila mtu anaweza kumsaidia kwa matatizo alionayo. Kama vile biashara zetu sisi zilikuwa zinasuasua kipindi fulani, wakati Magufuli alikuwa ametoka, tulikuwa tuna wasiwasi kwamba hata hatutaweza kufanya biashara kama zamani, lakini kumbe tumeangalia, tumeona anatukumbatia pia, bado anatupenda jasiriamali. Hofu ile imetoka, maana hata kuja huku tulikuwa tunasema tutaruhusiwa kweli kufika pale, lakini wakati ambapo mtakwenda hamna tatizo. Hata pale CCM tumefanya biashara hakuna tatizo. Kwa kweli tunakubali awe rais wetu, tumemfurahia na hatuna shaka naye. Kama
Naitwa Hamida Abbas Koja, natokea Tanga. Mimi ni mwalikwa, sio mjumbe, lakini kwanza nina imani kubwa sana na Mama Samia. Si unajua mama, kunapokuwa na mama hakuna kitu kinachoharibika. Na baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, basi chama chetu cha Mapinduzi kinaweza kushika hatamu na kuwa chama imara na kila kitu kitakaa imara kabisa. Sina wasiwasi kabisa na Mama Samia.